Kuna mdada ameniambia mume wake ametembea na house girl, eti naye akatembea na dereva wake, eti amelipa kisasi kwa mumewe. Mi nikamwambia mwanaume halipwi kisasi, mwanaume hakomolewi. Kama wewe umeenda kulala na driver kisa mumeo katembea na house girl, wewe ndio umejidhalilisha. Kwanza mwanaume hazeeki. Mwanaume mwenye miaka 45 ni husband material. Kila msichana anamwangalia na kutamani aolewe na yeye. Lakini mwanamke mwenye miaka 45 ni bibi kizee ambaye hata baba yako mzazi akiambiwa aoe mwanamke mwenye umri wako hataki. Atasema nani aoe mzee? Sasa utashindana na mtu ambaye wewe unaenda mbele, yeye mwenzio anarudi nyuma. Mwanamke mwenye miaka 50 ni sawa na mwanaume mwenye miaka 80. Yaani vile ambavyo dunia inakuona ukiwa na miaka 50 ni kama inavyomuona babu mwenye miaka 80. Kwa nini usijirudi? Kwa nini usikubali kwamba wewe ni mwanamke na ili uweze kuwa na nafasi nzuri na uweze kukaa kwenye kiti chako vizuri, unapaswa umheshimu mwanaume. Mwanaume akikusaliti, unatakiwa ushushe macho yako chini, ushushe sauti yako chini, umheshimu. Atajirudi tu, hakuna sababu ya kumpigia kelele. Hawa wenzetu hawapendi kupigiwa kelele, hawapendi kushurutishwa, hawapendi kuwajibishwa. Ukimpa heshima mwenyewe anakuhurumia, anatulia, lakini sio kumkomoa. Hawakomoleki hawa. Unamkomoa mtu ambaye hazeeki, unamkomoa mtu ambaye ukimpigia kelele ndo unamtia wazimu. Mwanaume ukishusha sauti ndo naye anakuwa mpole. Ndio maana hata wengine wanalewa, wanarudi nyumbani wakiwa walevi, kwa sababu hawapendi kusikia vitu vingi. Wanaume wanakutana na mengi. Mpe heshima yake, mheshimu, mtulize, uone kama hatawahi nyumbani. Hata pombe ataacha. Sababu ya wanaume wengi kuwa walevi ni ukorofi wa wanawake. Mwanamke akiwa mpole na mnyenyekevu, mwanaume hata hatoisogelea pombe.